Kwa upande wetu sisi tuliendelea kusisitiza mbele ya mahakama kwamba kinacholalamikiwa katika mahakama hii si uamuzi wa msajili. Sisi ambacho tunakilalamikia zaidi ni uamuzi wa tume kumnyima mteja wetu haki ya kusikilizwa na haki ya kurejesha fomu yake. Sisi tunaamini kwa mujibu wa katiba na sheria, mteja alikuwa ana haki kabisa ya kibinadamu ya kuwasilisha fomu yake ya kugombea, alafu tume ifanye kazi yake kwa mujibu wa sheria. Sasa hilo ndio ambalo limetuleta mahakama hii, na tunaamini kwamba mahakama itaenda kutafakari hoja hiyo, ikatafakari na hoja ambazo serikali ilizolisema kwa nini waliamua kutokumpa mteja haki hiyo ya kibinadamu, alafu itatoa uamuzi wake tarehe 11 mwezi wa 9 saa 8 mchana. Kwa hiyo na mahakama imeendelea kusisitiza kwamba hoja hii au hukumu hii itakuwa live. Kwa hiyo wananchi wakae chonjo, kwa wale ambao hawatakuwa Dodoma, watapata kwenye YouTube na kwenye mitandao mingine ya kijamii linki ya kusikiliza hukumu hii ambayo pengine inaweza ikaleta haki kwa mteja wetu. Tunaamini hivyo.